Mati, una mimba.
Samahani Zuhura, naomba kuongea na wewe.
We kaka, umelijuaje jina langu?
Sidhani kama kuna maana sana kuongea mtu kutajia jina lako.
Sema shida yako.
Kwa nini unatesa moyo wa mtu asiyokuwa na hatia?
Unamaanisha nini?
Umekataa barua ya uchumba kwa mtu mwenye pesa, na yote kwa sababu mapenzi hisia. Alafu mkishazipata hizo hisia unaenda kuchiti na mtu mwenye pesa. Kwani wanawake mnataka nini?
Aha. Sasa nimekuelewa. Inaonekana unayafuatilia sana maisha yangu, sio?
Sina uhakika na hilo, ila na imani unafanya yote haya kwa sababu hujui umbali wa safari, na yote kwa sababu umeiba mgongoni.
Usipende kuingilia mambo ambayo hayakuhusu.
Inawezekana yananihusu, ila wewe haujui. Ngoja nikufunze kitu kimoja Zuhura. Katika haya maisha jifunze sana kuipenda leo, maana kesho anayejua ni Mungu.
Achana na mimi.
Vipi, mbona umekaa?
Hapa penyewe blaza sielewi yani. Kwanza nina njaa ya kutosha. Kule kwenyewe tumeenda kufanya kazi, ule blaza kasema hana hela. Labda baadaye baadaye.
Fresh. Ila hapa mjini shule mzee. Haujawahi kusikia hiyo kauli? Kuna buku hapa. Hiyo buku unavyoiona ndio ilikuwa mfukoni tangia asubuhi mpaka saa hizi. Mimi mwenyewe sijaishi. Wewe nenda kachukue miogo ya jelo hapo, niletee na mimi ya jelo. Tuishi. Nadhani hiyo ndio siku nzima. Sema safi sana. Jua kwako kivuli ukiwa na njaa. Hivyo hivyo endelea, tuanike nguo.
Mambo.
Poa.
Samahani kwa kukusimamisha.
Bila samahani.
Ujue urembo wako na upole wako umenifanya nivutiwe sana kwa karibu na wewe. Samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Husna. Afu, kwani nasema hivyo?
Ujue kila mwanamke ni mzuri anapovaa nguo fupi na kuonesha maungo yake. Lakini ukikutana na mwanamke amejistiri na bado ni mzuri, hiyo ni mali. Hongera sana Husna.
Asante.
Kilichonivutia zaidi kwako, unaonekana una tabia za kuwa mke japokuwa bado hujaolewa.
Jamani, asante.
Hii kwangu ni fursa. Tubadilishane mawasiliano. Natamani tujaribu kwenda wote safari ya uzee.
Sawa.
Mati, hiyo mimba ni ya nani? Umepoteza ulimi? Nakuuliza, umepoteza ulimi?
Hapana mume wangu.
Kama nikiukata ulimi wako ukadondoka chini, hutaweza kuongea tena, unaelewa? Au utaweza kuniambia baada ya kukata ulimi wako? Basi hiyo mimba ni ya nani? Mimi nina roho mbaya, nitakuua. Nakuua, nakuua. Zungumza.
Bodaboda huyo. Namfahamu bodaboda.
Hakikisha jua la kesho halioni tena. Unajua Mungu ndo kila kitu katika maisha ya binadamu. Ndio maana ametuwezesha pumzi na maamuzi katika miili yetu. Kwa kawaida wa Tanzania siku zote huwa tunapenda kuboresha na sio kuunda vitu vyetu, na ndio maana mtu anapoamua kuunda chake ni vigumu sana kueleweka na watu wengine.
Naomba unisamehe mume wangu, kwani ujauzito ulionao bado mdogo. Naweza nikafanya maamuzi ya kutoa.
Mke wangu, kama unakumbuka, nilikwambia kama ugali utamwagika basi mboga haina thamani tena. Lakini wewe hukunisikia, ukaendelea kuridhisha mwili wako kwa kujali tamaa zako bila kujali kuwa unatakiwa uitunze haki ya ndoa. Hayo ndio madhara yake sasa.
Natambua nilifanya makosa, natambua nilikukosea.
Sikiliza nikwambie kitu Mati, haya matatizo nilionayo kiini chake ni wewe. Mimi siwezi kushiriki dhambi juu ya tuzo ambayo Mungu ameitoa kama zawadi baada ya nyinyi kushiriki tendo vizuri kitandani. Mke wangu, nilikupenda sana sana, lakini kwa sasa rudi nyumbani.
Hapana, mimi ni mkeo, mimi ni mkeo.
Siwezi.
Ni mkeo mume wangu.